Yuboxtv.
Je, unafahamu kwamba kwa mwaka binadamu anatakiwa anywe maziwa zaidi ya lita 200? Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makala leo amefanya kikao na waandishi wa habari kushirikiana na bodi ya maziwa pamoja na wadau mbalimbali wa maziwa kwa ajili ya kuwakaribisha wananchi wote wa Mwanza katika maadhimisho ya unywaji wa maziwa mashuleni ambayo itafanyika siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bodi ya Maziwa Tanzania kwa kushirikiana na Mkoa wa Mwanza, tunayo furaha kuwatangazia wadau wote wa tasnia ya maziwa na umma kwa Watanzania kwa ujumla kwamba tutaadhimisha siku ya unywaji wa maziwa shuleni mwaka 2023 kitaifa tarehe 27 Septemba mwaka 2023 hapa mkoani Mwanza katika viwanja vya Furahisha vilivyoko wilaya Nyamagana. Ndugu waandishi wa habari, wataalamu wa lishe duniani na wakwetu hapa Tanzania wanashauri kuwa chakula anachopewa mtoto kiwe na viinilishe vyote vilivyotakiwa kwenye chakula bora. Maziwa haya hayahitaji mchanganyiko, akinywa tu maziwa tayari ameshapata virutubisho vyote ambavyo angevipata kwenye vyakula vingine ambavyo vinahitaji gharama, lakini pia vinahitaji mchanganyiko. Katika kuelezea siku ya unywaji wa maziwa shuleni, matukio yafuatayo yatafanyika katika mkoa wetu. La kwanza ni kugawa maziwa kwa watoto katika shule zenye mazingira maalum, yaani shule zenye watoto wenye mahitaji maalum, na siku iliyopangwa kugawa maziwa ni siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2023. Lakini la pili ambalo litafanyika katika mkoa wetu ni kongamano la wadau la aina yake wa maziwa nchini litakalofanyika tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2023 kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Na hapa kabisa nitumie fursa hii kupitia kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wadau wote walioalikwa katika kongamano hili, mfike bila kukosa, ili kwa pamoja tujadiliane wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunapokwenda katika kuhakikisha swala utoaji maziwa kwa watoto wetu linakuwa ni jambo endelevu na kuleta matokeo chanya kama ambavyo serikali yetu imedhamiria inayoongozwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi katika mwaka huu 2023 maadhimisho haya mkoani Mwanza imeshawekewa kauli mbiu yake, na kauli mbiu yake iliyopangwa kwa mwaka huu 2023 ambayo kitaifa inafanyika mkoa wa Mwanza inasema hivi: mpe mtoto maziwa kwa maendeleo bora shuleni. Ninasema tuje kwa wingi tushiriki maadhimisho haya kwa sababu tumepewa heshima kubwa na taifa letu, tumepewa heshima kubwa na wizara yetu ya mifugo, tumepewa heshima kubwa na bodi ya maziwa, tumepewa heshima kubwa na wadau wote wa maziwa kwamba sisi Mwanza ndio tubebe dhima ya kitaifa ya kuwa ndio wenyeji wa maadhimisho haya. Patakuwa na maonyesho mbalimbali, patakuwa na burudani mbalimbali, patakuwa na elimu mbalimbali. Tuje wananchi wote ili kushiriki kwa pamoja katika maadhimisho haya.
Shirika la Afya na Shirika la Chakula Duniani yanashauri kwamba angalau kwa mwaka mtu atumie lita 200 ili kuweza kukidhi mahitaji ya mwili. Lakini mpaka sasa matumizi yetu kwa mwaka ni lita 62 kwa Mtanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuko chini sana kwenye matumizi ya maziwa. Ndio maana tuna hizi programu za mfano kama siku ya unywaji wa maziwa mashuleni ambayo tunakwenda kuiadhimisha kesho kutwa. Ni kwamba malengo ya programu hii ni kuhamasisha matumizi ya maziwa kwa Watanzania. Tutoke kwenye hizo lita 62 na tuende kule ambako tunashauriwa ambazo ni lita 200.
Sisi kama wasindikaji wa maziwa tumekuwa na changamoto nyingi sana katika maziwa, hasa sekta ya maziwa. Watu wengi hawana, watu wengi wana hiyo changamoto ya kutokunywa maziwa. Ni bora aona anywe kitu kingine, lakini sio kunywa maziwa. Wakati maziwa Ni kirutubisho ambacho kinamsaidia kuweza kunywa. Sasa kuna maziwa, kuna virutubisho tofauti tofauti ambavyo vinawekwa kwa ajili ya kusaidia kwanza ukuaji wa mtoto, lakini pia kuongeza uelewa mkubwa anapokuwa darasani. Lakini pia kwa watu wazima inasaidia kurudisha kumbukumbu. Yaani unapokunywa maziwa haya ambayo tunayasindika yanakusaidia kurudisha kumbukumbu.
Hii ni Yuboxtv, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yuda.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.